Nini hukutegemea hichi ambacho kimetokea leo?
Kwa mimi nilijua itachotokea, nilijua kwa sababu hizi mechi mbili ngumu, Yanga back to back imecheza na Singida na kuja kucheza na Azam siku mbili. Wachezaji lazima watakuwa wamechoka. Mimi nilijua itatokea hili, lakini nikajua mechi ya Singida na kati hizi mbili, kati ya Singida na Azam lazima moja anguke Yanga.
Kwa hiyo ratiba imechangia.
Changia ratiba kiukweli. Hata kama angekuwa Baka, watu wanasema Baka kwa sababu red card, wala red card sio sababu. Mechi tu baki, yaani wachezaji wamechoka, wachezaji wako unga sana. Hata yule nani Boka aliumia, amemlazimisha leo. Wachezaji wamechoka sana, mechi siku mbili wanacheza. Ratiba imebana sana hii kikweli.
Nini kifanyike ili kuondoa huu mlolongo wa ratiba?
Ndio mpira, kwa sababu ile si ndio ligi yetu, kwa sababu ndio ligi yetu. Yaani sijaona haya hata huko kwanza hamna ligi. Siku mbili unacheza, siku mbili unapumzika. Ndio mpira, lakini ligi bado kiongozi Yanga bingwa tu. Mimi nakwambia.
Ni mapema sana Yanga kuwatoa kwenye ushindani wa ligi.
Mapema sana bwana. Ndio kwanza mechi moja mapema sana. Ligi bado sana.
Ni timu gani ambayo imekusurprise mpaka sasa hivi kwenye ligi?
Kwa sasa hivi? Kwenye ligi ni Singida ndio ana ushindani kweli kweli. Kwa sababu hata Azam wenyewe wameshinda ndio kwa sababu wako unga. Yaani Azam angekuwa ametumia nafasi leo. Yanga wamechoka, wako nusu, wamecheza mechi siku mbili mbili, Azam wenyewe wako unga tu, Azam sio kwa kutegemea.
Lakini maamuzi yalikuwa sahihi ya referee.
Mwamuzi ana tatizo. Mwamuzi yani katika waamuzi, yani mimi Yanga Afrika. Yani mwamuzi bora ni Arajiga. Ana tatizo. Siku zote nakwambia. Bonge la mwamuzi, wengine mashabiki maandazi. Mimi nakwambia Arajiga bonge la mwamuzi. Kadi nyekundu na uhakika. Mimi Yanga Afrika nakwambia.
Hata jezi hana.
Nakwambia bwana mwamuzi ana tatizo, sikiliza mimi ninavyokuambia. Mimi Yanga Afrika. Ila Yanga amechoka. Yanga wana bonge la timu. Tanzania Yanga ana bonge la timu. Umesikia? Tanzania ana bonge la timu Yanga. Ila leo kwa sababu wachezaji wamechoka sana. Lakini Arajiga wala ana tatizo kiukweli. Mimi nakwambia.
So tatizo kubwa la Yanga kupoteza ni match, ni fitness.
Ni fitness kwa sababu wachezaji wamechoka. Umesikia? Wachezaji wamechoka ndugu yangu. Wachezaji wamefanyaje? Wamechoka. Yanga wana timu bora sana kiukweli. Yaani mimi nilijua itatokea kwa sababu yani wametumia nguvu sana, cheza sana, wamecheza lafu. Unaona bwana? Lakini hii swala la maamuzi mimi nakataa kwa sababu kama Aziz Ki yani sasa hivi yani yupo unga. Aziz Ki kachoka sana kiukweli. Sikufichi. Mimi sio mshabiki, mimi naongea mwanachama, afu naongea ukweli. Yaani mimi Yanga Afrika ninavyokuambia. Wewe ukweli tuseme. Ngoja basi. Umesikia?
Usiniambie ngoja bwana. Wewe unasema Yanga wana timu nzuri. Maana yake ni kwamba tayari wewe umejitoa. Sisi ngoja tuongee kitu kimoja. Mjomba, katika mechi nzuri ambayo imeni surprise kama mimi, nitakwambia ni mechi ya Singida. Alafu angalia, sisi hatumlalamiki refa wala nini, kachezesha mpira mzuri tu, isipokuwa hata wewe mwenyewe unaona kwamba mechi fitness, unaona kila siku baada ya siku moja, siku ya pili mechi inaingia uwanjani bandika bandua. Wakati unaingia uwanjani tayari Azamu yeye anakusubiri, hana mechi yoyote. Ndio ligi yetu ya Bongo jinsi ilivyo. Na ukikumbuka hata red card kama wachezaji inaweza pia ikawa disappoint, mkajikuta wote mnafanyaje?
Kauli yako maana yake red card sio halali.
Naam. Kadi ni halali. Kadi ni halali na ndio maana inapotokea kwenye mechi kubwa kama hizi ukipata red card kidogo inakudisappoint, maana yake unajikuta mfumo ambao ulikuwa unataka ufanye unajikuta unashindwa.
Alipangiwa matokeo. Ile kadi.
Unakuta unashindwa kwa sababu kama mwanzo unaona Baka alikuwepo, alikuwa Azamu anakuja lakini wanaogopa. Lakini baada ya kupata red card Azamu anakuja ile kwa kufocus zaidi, na ukizingatia Azamu ana press sana mpira, maana yake unapokuwa pungufu Azamu akicheza counter attack wana wachezaji ambao wana speed.
Umezungumzia kuhusu ratiba, lakini ratiba hiyo hata timu wenzenu pia wanachezea ratiba hiyo hiyo.
Hapana kaka, utaniambia hapana kaka, itakuwa ni uongo. Hebu niambie, juzi amecheza Yanga na Singida Black Stars. Azamu amecheza lini? Hebu nikumbushe.
Ndio nikumbushe wewe.
Ndio nataka nikwambie, sisi tuna siku mbili tunabandika bandua. Umecheza tarehe ngapi? Unacheza tarehe 31, sijui tarehe 30, leo tarehe 2, tarehe 3 leo upo mzigoni. Umetoka Zanzibar. Mechi fitness umeipata saa ngapi? Hii tukisema kwamba wenzetu wanafanya, hebu angalia wenzetu. Wenzetu kidogo wamepata kurelax kwa sababu baada ya JKT Tanzania kupata nini? Wenzetu waliopata ajali, kwanza tunaombea kwa Mwenyezi Mungu alikave warudi haraka ili ligi iendeleze ubora wake.
Lakini si huwa mnasema mna kikosi kipana.
Thank you very much kabisa. Hiyo haina kuuliza kwamba kikosi kipana hatuna. Kikosi kipana tunacho, lakini haimaanishi kwamba eti kikosi kipana ndo ucheze mechi 30 bila kufungwa. Hiyo sio football brother. Yes, football ni maana yake utacheza lakini uhakikishe kuna kupoteza. Mpira una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufunga au kuna kufungwa. Yes. Unapofungwa inabidi ukubali, ujipange kwa sababu bado zaidi ya mechi 21. Nafikiri leo tumecheza kama sio mechi ya 10 ni mechi ya 9. Kuna zaidi ya mechi 21. Utasemaje kwamba umepotea? Yanga bado tuko juu. Maana yake hata kama leo tumefungwa, Haitushtui kwamba eti ndio sababu, tutajipanga bora zaidi na tutarudi tukiwa imara zaidi. Tunacholaumu tu ni hawa TFF, kwa nini ratiba zao za ligi zinakuwa kila msimu ratiba zinaingiliana za hovyo hovyo? Hapana, inatakiwa TFF ina maana waangalie kabisa ratiba inakaje. Unasikia siku mbili mechi, siku mbili, alafu utajikuta kuna muda wa free time, yani watu wanakaa zaidi ya wiki mbili hakuna mechi yoyote, lakini hapa katikati inabandikwa bandika bandua bandika bandua. Ule muda ambao hata kwenye break ya FIFA haupo, unajikuta mechi inakaa mwezi mzima inacheza mechi tatu. Ukizingatia hata kwa sisi walipa vifurushi vya Azam TV tunapata hasara, kwa sababu familia nyingine haziwezi kufika uwanjani kama watoto wetu wadogo, tunawalipia mechi. Unakuta mechi zinachezwa bandika bandua, alafu mwezi ujao umelipa kifurushi cha 28,000, kunachezwa mechi mbili mwezi mzima. Hii ni ubovu ambao TFF bado anatakiwa waangalie wapi wanakosea. Hii bandika bandua sio sahihi mzee.
Lakini kuhusu ratiba kubana, hata ligi kuu Uingereza kumekuwa na hiyo.